Mke wangu mtayarishie maji akaoge na nini na nini, safi, mtu mwema. Haki. Alivaa kibegi chake hicho ndio kimehifadhi mabomu. Jela akasemaje? Huyu wewe ondoa shida, ondoa shaka. Ona vitu vyake hivyo vihifadhi vile, vile vyote tunavihamisha. Kwa siku alivyolala, si ndio siku yake kuja ya kufanyaje? Ya kutengeneza mabomu. Basi siku alivyolala, basi kibegi kafanyaje? Tukachukua zile dawa tukazitoa. Yaani bila kumfanya chochote, kwa njia ya amani kabisa. Tukatoa zile dawa. Ajabu tukamwekea vijiti. Hizi tukachukua vijiti vilikuwa vijiti vya, tulikata vijiti, vilikuwa vijiti vya wanazihitaji hizi mwarobaini. Vijiti vya mwarobaini tukavikata ndo tukamwekea. Alipoamka asubuhi anaangalia dawa zake, hakuti dawa, hakuta vijiti vya mwarobaini. Kumuelezea mtu, kumwambia bwana, mbona bwana kuna vitu vyangu nimeviweka ndani ya begi, vimeibiwa, wote ataeleza kwa nani?
Ni vitu gani sasa?
Vitu gani?
Kimepotea kitu gani?
Kimepotea kitu gani?
Simu, hela, nguo.
Kwa sasa ndo akili sasa ikamjia, akasema hapa nimeingia sehemu sio. Nimeingia sehemu sio. Alafu mimi kama kawaida yangu, kama nikitoka labda kwenye mihangaiko yangu sinamkuta yupo pale humu. Basi kuja ma chocolate, manini, majuisi, manini, yani mwendo maparachichi, unaona? Na mwendo mjomba mpaka mwenye mjomba anashangaa sasa, kwani huyu ndo unamfanya mimi ubaya, mbona ipo tofauti? Unaona? Mbona ipo tofauti? Lakini mimi sijali, sababu najua huyu kajifuata kwa lengo gani. Unajua siku zote mchana ukimtambua huyu ni mchawi, usiwe na always kuwa na pressure. Yaani huwezi ukishamjua mbaya wako, huwezi kuwa na pressure. Tofauti na mtu mfanye ufanyaje, umjui.
Sasa mbaya ambaye unaweza kumkabili.
Sasa yule alikuwa ni mtoto mdogo sana mjomba. Alikuja kwa njia ndogo sana. Yaani utoto aliofanya. Basi mimi nilichokifanya pale nikahamishwa zile dawa tukamwekea dawa beni, afu mjomba alipoamka asubuhi ni kama akawa na hasira. Yaani kabisa hata ongea na mimi ya kihasira. Kwamba jinsi anavyoongea naona kabisa huyu kuna kitu. Lakini mimi siwezi nikamshika. Mimi namkata jicho, nikimkata jicho hivi mjomba anadondosha. Yaani ananionea mimi aibu. Unaona, nikasema mjomba, yaani kimwana nikasema mjomba, anga alizoingia ni anga mbaya sana mjomba. Yaani anga alizoingia ni mbaya. Basi mjomba kakaa kwa wiki sababu hamna alichokifuata sasa. Baada hapo sasa kahamishwa. Mjomba alivyokuwa hatari sasa. Jana alivyokuwa amjesha akili. Kitendo cha kuondoka kupanda gari, zile dawa zikarudishwa.
Yaani alipofika huko nyumbani.
Stendi kupanda gari. Zile dawa zikarudishwa, akajikuta kule ndani kuna dawa. Sasa kurudi tena katika shaga ikawa tena ngumu kwa kama ondoka nazo zile dawa ulinazo kijijini.
Amefunga safari ya bure.
Amefunga safari ya bure. Ushaona? Kwa bro, maisha yaliendelea. Mwisho wa siku ule yani akakaa amekubali. Yani mjomba akaa amekubali kubeba lawama, lakini maisha Mchawi ni yeye, na alibeba lawama, na kama ndugu alimtenga kwa namna moja nyingine.
mchawi ni yeye.
Kwanza mimi mama mkwe wangu alimtenga na aliambia mimi, alimpiga mama bwana yule ni kwa sababu alikuwa anakuja, mama mkwe alinsistia, bwana muomba kama akija mfuatilie sana, huyo sio mtu mzuri, hafai kabisa. Ambia mama mkwe ndoa shaka, kwa nilikuwa namwaminisha mama, mama alikuwa anaamini kwamba ni nani yafai sana.
Kilikuwa kinawapa furaha kitu gani kuweka mgogoro kwenye familia kama hivyo na kuwatenganisha kama hivyo ndugu na nini?
I think kwamba kujiprotect kwa maana kujilinda. Nilikuwa najilinda madi familia yangu wasijue ni mtu aina gani na familia yao wasijue mtu aina gani, ili kabisa niishi maisha ya kawaida tu, wahisi ni mimi mtu wa kawaida sana.
Kwa mzigo wa lawama unamtupia mtu mwingine.
Imadi mimi nijikinge mimi mwenyewe.
Ujisafishe.
Nijisafishe. Na mimi kweli nabahatika kutengeza mambo kama hayo na najikinga mimi mwenyewe, kwa watu wananiamini zaidi. Unajua hata mama mkwe akiwa anaongea na mimi kipindi anajua kabisa mimi ndio mhusika, anaongea na mimi anaongea kama kunikaripia, kama tofauti na mtu ambaye labda ana hela. Kwa kwanza nilikuwa na nguvu ya hela na nguvu ya kinini, ya kichawi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa source kubwa sana na kuogopeka sana.
Mjomba kawa amefeli sasa.
Mjomba kama amefeli, maisha mengine akaendelea. Sasa kipindi tunaendelea, kuna habari njema ikawa imekuja. Habari njema ya Jalia. Kuja habari njema kwamba Jalia kipindi chote Kumbe alikuwa na nini? Alikuwa ana mimba. Unaona kipindi chote alikuwa ana mimba. Basi Na mimba ni ya kwangu mimi mwenyewe ndo nimehusika na ile mimba.
Na ni mimba ya kwako.
Mtoto wangu upo ambaye bado hajazaliwa hapo, kwa ananipa mimi habari njema kwamba bwana
Umekuwa umebaki jacho tena.
Uko kwa upande wa majini.
Kwanza mimi automatically kwanza nilikuwa naota. Nilikuwa naota namshika tumbo, nachezea tumbo, mtoto anacheza, namwambia namuelezea, kulikoni, mbona mimba unanificha au sio ya kwangu na nini na nini. Kwa hiyo ndoto kwa zinanijia sasa nashindwa kumuelezea nani. Yaani labda si unajua mawenge labda hivi na hivi, kwa hiyo ndoto zinakuja, kwa hiyo najihisi labda na mawenge mwenyewe. Sasa siku moja nikawa nimekaa, Jalia akanifuata akaniambiaje, kuna ndoto zinakuja lakini wewe unashangaa unashindwa kuzifanyaje, kuzichambua hizo ndoto. Akaambia kwamba habari njema, sasa hivi mimi naye tumefanyaje? Tuna mtoto, tuna na mimba na ujauzito.
Unatarajia kupata mtoto.
Sasa kaambia basi siku zote ulikuwa unanificha. Kaambia hamna, nilikuwa nataka nije nikufanyie kama nini? Kama surprise fulani. Kaambia basi sawa, nashukuru. Na nikamwambia, akasema mimba hii na miezi 7 hapa nilipo. Nikashukuru sana sana sana. Naona bwana. Basi huku habari njema inakuja kwamba Jalia na ujauzito, huku habari tena njema kwa mke wangu tena pia na ujauzito Mwingine tena.
mwingine tena. Ambaye itakuwa ni mimba ya ngapi?
Hii itakuwa mimba ya 4 kama sikosei, 4. Sababu zishatoka kama 3, zote zimenafutika, zingine si kwa 7, zingine yani hivyo zilikuwa zinaenda kabisa ukubwa, na zingine ndio zinakuwa zikaanza na miezi miwili zinachukuliwa. Kwa mimi nilivyogundua kwamba Jalia anachukua hizo mimba, kwa mimi nikawa nimemuomba kwamba bwana, basi na mimi ni kama sheria kwamba mimi sitaki kupata mtoto, basi niambie mimi nisimzalishe mwanamke nimtimue, kwa sababu mimi furaha yangu na mimi nipate mtoto.
Ndio majibu ya ndoa.
Ndio majibu ya ndoa, kwa sababu hata huyu mke wangu familia yao inamwambia kwanza shida gani, kama mimba zinatoka na kuaje. Kwa mimi ni moja kwa moja na kunaingia kwenye matatizo mimi kama mimi, ushaona. Basi yeye akamwambia ondoa shaka, akanipa ondoa shaka. Basi nilipata mimba na mimi habari njema, mimi nikamwona, yani Jalia ngaja nikamwambia hii habari njema, na mimi mke wangu ana mjamzito na nini na nini, akawa ame kifungi amefurahi sana sana sana, akawa amefanyaje, akawa amefurahi.
Okay. Na mvua kidogo.
Mvua tunaona sasa tuingie ndani maana sije ika
Oh, unaitwa Baba Kijacho sasa tuseme. Huku kwa binadamu wa kawaida ambaye mkeo na mkeo mwingine Jalia ambaye si binadamu wa kawaida.
Basi maisha yaliendelea, lakini mwisho siku Jalia akawa amejifungua mtoto. Lakini mtoto kwa msingi yani kitoto fulani ambaye ni kama kijini. Yani kijini kimsingi ni kijini, kwa sababu mtoto wote ule ambaye akizaliwa mimi ninavyotambua anakuwa kwa muonekano, lakini yule muonekano wake kwanza kashakuwa. Ukizungumza sasa muonekano wake, alafu kinakuwa kinene, lakini anabadilika badilika vile vile. Kuna kipindi unamuona mweupe do, kwa kipindi unamuona huyu kama sio mtoto wangu, hadi Jalia unamwambia huyu mtoto wangu ndo mimi kweli, mbona mweusi safari, lakini muonekano wa sura ndo ule ule. Mpaka unamuuliza sasa Jalia,
yaani rangi inabadilika.
Nikamuuliza nikamwambia sasa huyu mtoto wangu ndio sikatai, lakini mbona tofauti hivyo, tofauti tofauti? Akanambia kwamba huyo mtoto ni ishara kwamba mimi na wewe ni sio wangu mimi na wewe, alafu ni ishara na wa wapi, wa kuzimu. Kwa hiyo moja kwa moja ni kama nimeenda kuweka mizizi, yani kuweka mizizi zaidi ya kule kuzimu, yani kwamba nijulikane, nimejikita zaidi, kama hadi naanzisha familia. Of course kwa mimi ni mmoja wa familia yao, kwa naazalishia vitu vingi sana, especially mtoto kama hivyo. Kwa mimi mbegu zangu zina faida sana kwa namna moja au nyingine. Basi kwa kweli ndugu mtangazaji, kipindi maisha yanavyoendelea, yule mtoto kwa kweli alikuwa ni mtoto wa maajabu sana sana, kiasi kwamba hata mwenyewe nikawa namuogopa sasa. Mtoto wangu, mtoto ni wa kwangu, kama ninavyoambiwa ni mbegu ni ya kwangu, lakini kwa muonekano wake kwa kweli mimi hapana, alikuwa ananiogopesha sana sana, Anatisha kwa sababu mtoto muonekano kwanza ni mtu mzima, yani macho yake kwanza anang'aa, afu kama ametoka.
Anatisha.
Unajua mtu akisema macho ametoka, kwa maana unaona jicho lako wewe kidogo kuna nyama za juu zinafunika hapo.
Lakini hizo nyama za juu zinatoweka, afu natoka jicho kama jicho.
Yaani jicho ndani linatokeza.
Unaona unapotoa macho hapo, unapotoa macho, ina maana singi zimeonekana macho kama macho. So unapotoa macho hivi, yameonekana macho kama macho. Sasa yule macho yake yametokeza, afu macho yake yanang'aa. Alafu muonekano wake kama yani kijini kimsingi, kwa sababu makucha, afu kama mzee, hiyo anapara, ana nywele. Mtoto yani mtoto kidogo hata unamkuta ananyoa kidogo ana nywele, eh. Yaani kifupi unamuogopa, yani kinatisha. Alafu kuna muda mweupe, kuna muda mweusi. Kwa hiyo hata mwenyewe nilikuwa namuogopa, lakini akaniambia kwamba usimuogope sababu ni mtoto wangu, huwezi kumkataa mtoto wako. Nikamwambia sawa, lakini kimsingi mimi lazima nimuogope kwa sababu anani nini?
Anakuogopesha.
Ananiogopesha. Nikamwambia usimuogope basi. Akaniambia huyu ni mmoja wa familia yetu, akaniuliza jamii, ni mmoja wa familia yetu na atatusaidia kwenye mambo yetu. Kwa nikamwambia atasaidia kwa maana gani? Akaniambia ana kazi yake naye maalum huyo. Kwa hiyo mtoto wangu nitakuwa namtuma, kuna mambo fulani nitakuwa namtuma kama yeye kama mtoto akatimize mambo yangu. Kwa hiyo
Yaani hapo tu mtoto, lakini tayari ana power ambapo anaweza akatumwa kazi.
Bro, kitoto kijini. Kitoto kijini sio kitoto hivi unavyochukua kama binadamu, kitoto mtoto wa binadamu. Mtoto power yake ni kubwa kuliko hata baba yake. Sasa unaona ni mtoto aina gani?
Yaani kwamba wewe kama baba tu umwambii kitu.
Sasa mtoto kama mtoto automatically anajulikana, ananyonyeshwa. Sasa wewe mwenzako ananyonya nini? Asali. Yaani anakula asali tu. Sasa wewe mtoto si ananyonya maziwa, yeye anakula anabuya asali. Sasa ni mtoto wa design gani?
Ah, huyo ni nyuki sasa.
So nyuki lakini
Mtoto wa maajabu tunaweza kusema hivyo.
Kitoto yani kitoto kijini, sio kusema cha maajabu, kusema yule mtoto, yule sio mtoto, yule ni jini. Sema mtoto wa maajabu kidogo, sema kwa mweka kunda binadamu.
Licha ya kuwa mmeshiriki binadamu na jini, lakini asilimia kubwa amechukua uwezo wa kijini, yani kibinadamu amechukua kama muonekano tu ama
Binadamu amechukua kama muonekano, macho nini nini na makucha, lakini ye badilika badilika, Jini sasa moja kwa moja.
Kiuwezo ni ni jini sasa.
Kwa hiyo hata mtoto kapatikana kwa njia ya jini. Sasa jini ndo anazaa jini, kwa sababu mimi tu binadamu nimechukua kitu kidogo sana, lakini kiuhalisia kwa maana ya sura inakuja sura yangu automatically.
Okay.
Yani kimwangalia ujue mtoto apotee, kimwangalia hivyo kabisa na hii mali yangu haiwezi kupotea. Haiwezi kuna hata kwambia huu ni mali yako au sio mtoto wako, unaweza kumkana ukasema huyu sio mtoto wangu, unaanzaje? Sasa ukimkana damu yako, kwanza ajalia unaweza akachukia kwa sababu ni furaha kule na anaona kama unamzidishia zaidi kule furaha na anakuwa ni mmoja wa familia yako. Kwa hiyo ukianza kusema bwana mtoto sio kwangu, hujafanana, mtoto gani afanana hivyo wewe unataka hapo, unataka makubwa, unaweza kupewa adhabu kubwa bro, mpaka mwisho wa siku.
Unatafuta ubaya.
Kaja kukugharimu kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unabidi ukubaliane na mambo ambayo yamefanyaje, yametokea, ili usifanyaje, hata kama unaona kuna tofauti yoyote. Usiweke tofauti. Ukiweka tofauti na it means kwamba unapinga mambo ya kula na wafanyaje, na inabidi ukubaliane nayo. Imadi kimsingi uende nao sawa. Hata furaha wewe ishi kama na furaha, lakini japokuwa unaona kabisa hapa mna shughuli, lakini ishi na furaha hiyo hiyo. Wewe waektie kwa namna moja au nyingine. Basi namshukuru Mungu. Safari hii mimba ilienda kwa mke wangu, mimba ilienda, mwisho siku naye akaja akamejifungua pia, akawa amejifungua. Kwa hiyo kimsingi mimi nikawa na furaha sana na nilimshukuru sana Jalia kwamba bwana, kwa kweli hatua hii mpaka sababu sikuwa sijai kumshuhudia mtoto wangu bro, sijai kumshuhudia kabisa mtoto wangu. Mtoto ni yule ambaye nimekuwa nifanyaje, nimesingiziwa, lakini mtoto wangu wa mimi mwenyewe ndio nimehusika na kila kitu, gharama, matibabu na nini na nini. Ni mtoto wa kawaida kabisa, katoka mtoto nafanana naye copyright bro, alikuwa ni mtoto wa kiume. Na mimi waga na furahia sana mtoto wa kiume kwa sababu naamini mtoto wa kiume anaeneza ukoo. Japokuwa mtoto ni mtoto, lakini mimi furaha yangu zaidi inakuwa maradufu ni mpaka kupata mtoto wa kufanyaje, mtoto wa kiume. Kwa nakuwa na furaha zaidi kwa sababu naamini kwamba familia nazidi kuongeza familia. Unaona eh? Kwa sababu ukoo unaotumika ni wa kwangu, kwa sababu mwanamke akishaolewa na mwanamke mwingine katika familia yetu sisi ya upande wa Kihaya tuna yani waga jina linabadilika automatically. Kama unalifahamu hilo. Sijui kama upande wenu inakuwaga hivyo.
Kwamba mwanamke
Yani mfano wewe unaitwa, jina lako ni nani?
Mimi jina langu sinaitwa Shebi.
Shabani, labda tuseme tutoe Shabani, Shabani labda Shabani Hamidu. Ndio. Ukizaa Shabani Hamidu, ina maana ukioa mwanamke Yeye anaitwa labda tuseme Amina, tuseme Amina nani? Amina Sefu. Ile Amina Sefu inatolewa inakuwa inaitwa Amina Shabani Amidu, ambayo itatumika jina lako wewe. Sio hapo nimeeleweka?
Kwa anakuwa kama ni mtoto wako.
Kama ukoo sio mtoto wako, anakuwa kama ni familia yako. Ukoo umehama, amehama kwa baba yake na mama yake, amekuja kuanzisha ukoo mwingine, na maana atatumia jina la ukoo wenu nyie. Si inaeleweka hapo? Hizo ni tamaduni nyingi za barabara waga nafanya hivyo. Sijui, sijajua sana sana za pwani, lakini za bara waga nafanyaga hivyo sana sana. Kwa hiyo hatimizi hata mimi mama yangu alikuwa atumia jina la kwao, akatumia jina la baba yangu na ukoo wake. Kwa hiyo maana moja kwa moja amehama ukoo. Ndio tamaduni, ukishaoa tu unakuwa kama umetengwa au umesuswa. Waga bara waga nafanya hivyo. Sijajua pwani, lakini bara uaji wao, hata familia nyingine za Kikurya, especially ukioa Wakurya, waga ukishamuoa mwanamke ukapewa na ng'ombe na kila kitu, ni kama umemnunua. Hawezi tena kurudi. Akurudi ni pale ambapo umemrudisha wewe kama wewe. Lakini akarudi yeye kama yeye, akwambia sasa tukutambui.
Haruhusiwi, hapokelewi.
Hapokelewi kwa sababu ushapokea mali yake. Kama na hivyo rudisha mali yetu, ndio fanyaje? Umpokee mtoto wako. Ni kama anauzwa, anabadilishwa ng'ombe na binadamu. Kwa hiyo ni tamaduni ambazo za Kiafrika kimsingi zimekuwa zinaendelea zaidi na zaidi kutokana na mila na desturi za Kiafrika. Basi ndio story kidogo nilikuwa natoa hiyo kidogo ieleweke. Basi kimsingi mimi nikafurahi sana kupata mtoto wa kiume. Sana, nimefurahi sana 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 sana. Lakini yule mtoto alikaa ndani ya miezi, nakumbuka miezi 5. Bro, ndani ya miezi 5 mtoto bwana kwa naomba bora afariki. Yaani kimsingi nikifikiriaga bro, yani huwaga naumia sana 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 bro, kwa sababu yule mtoto alikuwa analia kutwa nzima bro. Akienda hospitalini hamna tatizo lolote, lakini bro analia mpaka kichwa kinamvimba. Yaani mtu analia afu wa moto. Alikuwa kila siku mtu akulia nyonyo nyonyo, mke wangu anajaribu kumpa nyonyo, lakini nyonyo alikataa. Sasa just imagine mtoto anakataa hadi nyonyo. Sasa wewe utakuwa ni mtoto wa design gani? Mtoto miezi basi uji, nimemtafutia lishe, nimemtafutia maziwa kawaida, appetite hadi ya kula mtoto, lakini hospitali haoni matatizo. Hadi nikaja kamuulizaga Jalia, kwani mtoto wangu ana shida gani? Mbona kila siku anafanya kazi za kulia nyonyo, yeye kunyonya nyonya, yani nyonya kama kinyonya hapa. Kwa kweli yani labda njaa, labda nini. Kwani inakuwa hivi? Akaambia